Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, hii ni sauti yake Dickson George na nipo na mzee Chembela ambaye unamtazama mbele yako, mzee wa kibuyu, kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kilitokea usiku wa jana, Young Africans kutawazwa kuwa mabingwa wa ngao ya jamii. Ufunguzi wa ligi, Young Africans wameanza vizuri kwa kumfunga mnyama Simba goli 1-0, goli ambalo limefungwa dakika 31 likadumu mpaka dakika ya 90 na mpira kutamatika. Simba on target wameipata dakika ya 89. Hii ni ajabu kweli. Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba.
Uko vizuri kabisa mzee wangu?
Mimi niko vizuri sana.
Mzee Chembela, hii iliyotokea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi
Niamkia bwana.
Nimekuamkia, lakini umeipokea kwa sauti ndogo sana. Simu imekuchanganya. Shikamoo kwa mara nyingine.
Marhaba, marhaba.
Mzee Chembela, hiki ambacho kimetokea kwa upande wa Simba mimi niiteje? Huku mmemchukua Selemani Mwalimu tena kibabe, baadaye mnakuja kuwafunga kwenye ngao ya hisani. Pengine walikuwa wanasema machungu yao watayapozea hapo, lakini bado ni mwiba mgumu. Mzee Chembela, nyie wazee mnafanya nini?
Mimi nataka kukwambia kwanza, Simba pale hakuna timu, sababu timu inatakiwa iwe na viongozi na wazee. Kwa hiyo pale Simba hakuna timu. Mara timu wameichukua kina Magoli, mara timu iko kwa nani huyu mwenyekiti wao Mangungu, mara timu sijui iko wapi kwa nani yule alowanunulia basi yule nani sijui Ruti. Basi hiyo timu kweli si watoto wadogo tu wanacheza hao. Hao watoto wadogo wanacheza. Kwa hiyo si hatuwezi kukaa na watoto wadogo wanatuchezea tukawa tunawaangalia hivi, haiwezekani.
Lakini mzee Chembela, ushindi wa goli 1-0 jana kwako una tafsiri gani? Na mnyama umemuonaje mpinzani wako?
Ana lolote yule. Isipokuwa wachezaji wangu bado hawajakaa sawa tu. Na wangekaa sawa jana kulikuwa si chini ya gongo 4 au 5 jana. Lakini bado hawajakaa sawa, lakini tunao. Si tunacheza mbele hapo kwenye ligi. Tunao wale.
Si wa 10.
Tutawafanyia mambo yao. Kwa sababu si washazoea. Kwa hiyo sisi tunatoa wasiwasi nao. Washazoea wale. Kwa hiyo tunao.
Mzee Chembela, kibuyu kimeona nini? Pengine ulikuwa unajiamini sana kuelekea kwenye mchezo huu. Nini ambacho kinakufanya ujiamini huku Simba walikuwa na kikosi chao kile kile ambacho wamemaliza nacho msimu jana, na aliyekuwa anaongoza jeshi la Simba ni yule yule Steve Barker?
Tumewapulizia kwanza upupu. Tumewapulizia upupu kwanza wagombane.
Kumbe huu ugomvi umeanzishwa na nyie?
Aswa mimi ndo nimeuanzisha.
Wewe mzee Chembela?
Wagombane kwanza, alafu tukae sawa sisi. Wasahau mambo yao na sisi tukae sawa. Tufanye mambo yetu basi waje uwanjani tuwafanyie huu.
Yaani huu nimeufanya nyie?
Sana tu.
Chembela unakiri.
Masiala watagombana sana tu pale. Wakifanya masiala pale watagombana sana. Kwa sababu hawana kiongozi bora. Mimi nataka kukwambia Hersi ni kiongozi bora sana. Umeona hiyo? Na tamati mimi nambashiria anaweza akawa balozi wa Marekani baadaye. Labda akiwa balozi wa Marekani Hersi, wao labda ndio watapata nafuu. Na kama naona mama anaweza kumteua kuwa balozi wa Marekani kwa sababu ni mtu mwenye akili kubwa sana. Unaona? Ni mtu mwenye akili kubwa sana. Anaweza akiteuliwa kuwa balozi wa kudumu Marekani basi na wao ndo waseme alhamdulillah ameondoka yule bwana. Lakini kama hajaondoka yule, hamna chochote kitakachotokea.
On target wekundu wa Msimbazi wameipata dakika ya 89. Hii ilikuwa inamaanisha nini mzee Chembela?
Mabeki wako sawa. Mabeki wako sawa, hawakuwapa nafasi ya kupiga.
Mabeki wako sawa
na viungo wako sawa, hawakuwapa nafasi ya kupiga wale. Walikuwa wanawazuia njia zile njia zao zote zikawa zimepigwa target. Kwa sababu wale makocha si wanajuana. Yule wale makocha wanajuana. Yule katoka South Africa na yule katoka South Africa. Yule alikuwa anafundisha South Africa na yule alikuwa anafundisha South Africa. Kwa hiyo anamjua mbinu zake vizuri yule. Ndio maana dakika 15 za kwanza wamecheza, akawaona jinsi gani wamecheza, alafu wakawabadilishia mzigo. Wakapola mzigo ule, wakaenda nao mpaka dakika 90. Hawakupata hata kidogo nafasi ya kucheza.
Albert Kangwanda tayari ameshaanza kuingia kwenye mioyo.
Huyo mtu usimtaje, hatari.
Kwa nini nisimtaje Chembela?
Huyo mtu hatari. Yule Mzambia, wewe achana naye. Watu Mzambia yule mzee, wao sijui yule sijui nini, sijui nini. Yule mfungaji bora Zambia. Umeona kwa timu yake. Ana magoli kibao, ana assist kibao. Umeona ile goli la kichwa alivyolipiga? Bwege bwege upigi vile.
Kichwa mchuchumio.
Mchuchumio alafu kaangalia huku ngoma imekwenda huku. Sio kwamba kapiga hivi, kaangalia huku lakini ngoma imekwenda huku. Jamaa kanyosha mikono tu namna hii. Yule ndo tunataka sisi watu wa aina ile. Na bado yule atakuja kulishwa sana na Boka yule. Atakuja kulishwa sana na Boka na mwenzie yao.
Lakini mzee Chembela umesema kwamba yeye amekuwa MVP pale Zambia na amekuwa mfungaji bora. Kwani hata Dumbia si mfungaji bora wa Mali?
Sasa sima, unajua kuna nchi hii inacheza vipi mpira, hii inacheza mpira vipi. Ndio maana Tanzania ni ligi yetu ya tano kutokana na jinsi tulivyo. Sasa huwezi kumfananisha yule Dumbia na ukamfananisha na nini? Si kweli. Hamwingii yule. Wao wenyewe Simba washaanza kumkataa. Huyo Dumbia washaanza kumkataa. Sasa wewe unamtaka wa nini?
Pengine umafia ambao mmeufanya kwa wekundu wa Msimbazi kutokuwa na nguvu moja ndio kilichofanya pengine mkashinda mechi hiyo.
Sisi kwanza tumewadhalilisha. Unajua kwanza tumewadhalilisha wagombane. Umeona wamegombana, sisi tukwenda tukapola mwali, tukamleta nyumbani. Umeona biashara tumemaliza. Umeona? Na jana angecheza yule angefunga goli. Yule Selemani Mwalimu angecheza jana angewafunga ndugu zake.
Kiama zaidi.
Wewe umeona pale alipokaa alikuwa amekaa, lakini alikuwa anaomba mpira uishe ili ashangilie ubingwa, na kweli mpira umekwisha, kapewa ngano nini ngao ile, kashangilia ubingwa. Na bado sikilizio kwa Namongo.
Zile nongwa zile. Yaani ngao anainyanyua Selemani Mwalimu.
Sikilizio kwa sasa kwa Makonde huko na sehemu nyingine Mbeya sijui wapi, msikilizie yule Selemani atakapokuwa anatiririka. Wewe mwenyewe utashangaa. Umeona wale Simba hawana mpango, hawana mpango.
Lakini ulimsikiliza Magori anakwambia kwamba bilioni 1 hawezi kumchukua Selemani Mwalimu kwa bilioni 1.
Katika watu
Uharibifu wa pesa.
waliosoma aliyekuwa hana akili basi yule Christian Magoli. Unajua elimu sio kwamba elimu yo watu wenye elimu wote wawe na akili njema. Kwa sababu kutokana na yeye kiongozi alikuwa hastahili kuongea vile hata siku moja. Leo unaongea vile, au wengine wanakusikia watakuja kwenye timu hiyo. So watasema viongozi wa pale wapumbavu, ukiondoka tu wanakutukana. Umeona hiyo? Kwa hiyo yule amepotea katika miradi ya soka, katika mistari ya soka amepotea, hastahili kusema vile. Ana nini yule? Sije nini? Wewe unazungumza hivyo, wewe kiongozi wa nini? Wewe kiongozi wa mpira. Ndio nakwambia wale Friends of Simba wale wote walikuwa wapigaji tu wale. Sasa hivi wanatafuta njia za kupenya penya wapate kupiga. So wamepola timu ile, wamekwenda nayo Unguja, Mangungu amemwacha hapo.
Mangungu amebaki.
Salibaki hapo na wao wako kule Unguja wakapola mchezaji. Wao sio wamepola timu na wao wakapola mchezaji. Umeona hiyo?
Ila alikuwepo Murtaza Ali Mangungu uwanjani.
Hakuwepo Unguja.
Alikuwepo.
Hatuzungumzii jana.
Kabla ya hapo.
Tunazungumzia kwenye umafia uliopita. Wale sio walichukua timu, sasa tunaondoka nayo Unguja. Mangungu akawaambia
Wameondoka nao mkuku mkuku bila baraka za Mangungu.
nyinyi nendeni nayo, yeye kama Mangungu kabaki. Na na wao kule nao wameporwa.
Kaibiwa kambini.
Tena kaibiwa mtu kambini. Sasa wewe una akili? Wewe mwanajeshi unakuja kuchukuliwa silaha umelala ndani.
Nasikia meneja wa timu hali ngumu kule.
Wenda azimu wote wale pamoja na huyo nini Makristian Magoli wote wenda azimu watupu. Unaona? Wanaizalilisha ile Simba. Lakini wana Simba na wanachama na wapenzi wa Simba, mimi nasema kwamba akili zao mbovu, kwa sababu wangekuwa na akili timamu, timu wa uongozi wote ule. Umeona, chukua mnakwenda pale na mizigo yenu mitano ya bakola, piga bakola wale wote, waambie utajiuzuru ujiuzuru. Umeona hiyo?
Bakora huku wao wanaenda kuchimba dawa.
Wao wale wanachama wale wangekata bakola mizigo kama mitatu minne, wakaenda kwa kila kiongozi nyumbani kwake, piga bakola yeye pamoja na wanawe, utajiuzuru ujiuzuru, utajiuzuru ujiuzuru. Mchunga alijiuzuru, watu walimfuata kwa mamake, wamwambia leo usipojiuzuru mamako ndo atakuwa mpenzi wetu mwenyewe.
Walifikia huko?
Lakini pale Simba hakuna watu wa aina hiyo. Umeona? Wote wale bogazi watupu na watateseka sana.
Kama hawajafanya hivyo watateseka sana.
Lakini hicho walichokifanya washakifanya kwa mzee Dalali, walienda kuchimba dawa.
Sasa walipokwenda kwa dalali sio wameenda kunya tu. Umeona? Sasa tatizo lake nini? Wao wanataka ufukuze wale viongozi. Mchague viongozi wengine wapya. Mnaikamata ile timu inakuwa yenu mikononi. Yanga washawahi kuchukua timu yao bwana. Ndio mimi nakwambia wewe achana na watu wa Yanga Afrika. Kuanzia viongozi mpaka wanachama. Wakiamua lao walifanya wanalifanya. Umeona? Sasa wao wanateseka huu mwaka wa 6 sasa utakwenda huu. Wanateseka wao, wana akili timamu kweli? Bado mnawang'ang'ania hao watu wa nini? Wana faida gani?
Lakini tajiri alisema pesa zipo benki. Pesa zipo.
Pesa zipo benki, maana ni pesa ile kama hawajasaini familia hawezi kutoa hela yule.
Kwa ni pesa za familia.
Sasa kumbe za nani? Wanampigia simu mwanawe simu hapokei. Sasa wananiambiaje? Pesa ya familia itakuwa hivyo?
Kwa pesa za benki tusizihesabu kwenye klabu.
Zile za familia zile. Zile za familia.
Lakini mzee Chembela, huu ni mwiba mgumu kwa wazee wenzio. Mwiba mgumu.
Mwiba mgumu si wanautaka wenyewe? Mwiba mgumu wanautaka wenyewe. Na wataumia sana. Wataumia sana mwaka huu. Washazoea. Tumewapiga kidogo kidogo mpaka sasa hivi washazoea. Wakiingia uwanjani wanajua kwamba tunaenda kwa huyu bwana mkubwa, hatutoki. Umeona? Kwa hiyo washazoea. Na sisi tunao
Engineer Hersi amekuwa mwiba mgumu
sana. Afrika Mashariki hakuna kiongozi wa mpira kama Hersi. Afrika Mashariki tena naweza kuitia mpaka Afrika. Hakuna kiongozi mwenye busara kama Hersi. Hersi ana busara sana. Hersi mtaalamu. Hersi yule alikuwa kwanza mpenzi tu. Umeona matokeo yake kaja kuwa mwanachama, umeona akawa kwamba na yeye kiongozi. Kwa hiyo ana ule uchungu, anaujua uchungu huu unakuwa wa aina gani.
Kwani hata Mo Dewji pia naye si ni mwanachama?
Mo Dewji nani? Mo Dewji? Mo Dewji kaianzisha Mbagala Market kashindwa, kaianzisha Singida yeye na mwenzie nini Mwigulu Nchemba kakimbia, umeona? Kaja hapa, kaja kuwekeza hapa Simba, anatangaza biashara zake. Yule kiongozi bwana, kiongozi wa mpira yule. Kiongozi wa mpira anakuwa vile. Yule sio kiongozi.
Pesa ipo benki.
Pesa iko benki maana yake nini? Pesa ya mpira inakaa benki. Na hawezi kutoa kama familia haijakubali wote wakasaini.
Haya pengine ndo ametokea kwa Selemani Mwalimu.
Ha? Sasa wewe uone.
Kwamba pesa ilikuwa benki.
Wewe uone sasa. Mchezaji kaja ana siku ya ngapi? Muone mpaka na watu wanakuja kumpola wewe hujampa hela. Sasa wewe usiende azimu. Alafu yule naye mtoto wa kiume anakuja kusema, "Oh, huyo hafai. Sisi hatuwezi kumnunua kwa bei hiyo." Hafai, hela una. Mwanamke mzuri lazima muite shemeji mtaani. Hela una utamuitaje? Na wenye hela ndo wanamchukua. Wewe si utamuita shemeji tu. Yaani yule msomi mzuri, lakini nimemponda kweli kwa kauli yake yule mjinga yule.
Mzee Chembela, kwa Young Africans ulivyoiona, bado anahitajika kuongezeka mtu, maana Aziz Ki inasemekana bado kidogo tu wamalizane.
Sio bado kidogo. Tayari. Wewe unasema bado kidogo? Tayari yule. Unaweza kumkuta katikati ya ligi ukamkuta naye kishavaa namba 10.
Aziz Ki.
Okelo tushapiga bei bilioni 2. Anakwenda Ulaya duniani huko. Sasa ile hela ndio inamrudisha Azizi hapa.
Kumbe Okello naye anaondoka.
Shapiga bei. Sasa kitu kizuri kinatakiwa na watu bwana. Unasemaje? Unamzuia mtoto mdogo kama yule maisha yake mpira unamzuia kwa nini? Mwache ende mbele akacheze. Hela hii tupe sisi. Haya wewe mzee mwenzetu rudi hapa. Maana lile ndio jini lao Simba lile. Wakiliona lile wote wanakunya uwanjani pwe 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 pwe. Maana Aziz Ki. Wenyewe wanamwona juu pale wanamwambia yule kwa nini aondoki? Aondoke ndio wapi na hapa ndio kwa wakwe zake? Hapa kwa wakwe zake aondoke wapi? Umeona? Lakini ile timu tu hataki kurudi kule.
Na hapo bado kuna Clement Mzize.
Hajakuwa sawa wewe mwanangu. Ile mipira anotema tema yule Anisi yule atakuwa anafungwa kila wakati na Mzize yule. Kwa sababu mpige mashuti wapo, wapiga mashuti wapo. Si umeona jana wamemjaribu kidogo tu mashuti ni mipira inamtoka toka ovyo yule mjinga. Umeona? Kwa hiyo kazi wanayo. Mimi nakwambia kazi na shughuli wanayo. Hawatoki Simba, weshazoea. Kwa sababu tulianzia kidogo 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 kidogo. Sasa hivi tena wako timamu. Wakienda uwanjani wanajua sisi tunaenda kwa Yanga leo tunaumia. Basi wako timamu kabisa. Kwa hiyo ninachokwambia shughuli wanayo na tumewapiga kidogo kidogo.
Mpaka sasa hivi wamezoea, tukienda tu tunapiga tunarudi, tukienda tunapiga tunarudi. Washazoea wale.
Nikushukuru mzee Chembela.
Asante sana.